Wizara ya Afya imetangaza kuwa wimbi la Corona limeanza kutulia kwani maambukizi mapya yanaonekana kupungua. Lakini wizara hiyo imetoa tahadhari kwa Wakenya kuwa makini ili nchi isishuhudie wimbi lingine. Charity Mwangi ana maelezo zaidi.
Ni zaidi ya miezi 5 tangu kisa cha kwanza. Mikakati ya kupambana na homa hii inaonekana kuzaa matunda, kwani tangu majuzi maambukizi yaliyotangazwa yameonekana kupungua ikilinganishwa na ile ya mwezi uliopita. Hii kulingana na Wizara ya Afya ni ishara ya habari njema.
Quite a number of African countries have already hit their peak, and Kenya is no exception. We are within that peak.
Idadi ya leo inaambatana na utabiri wa Wizara ya Afya ya kuwa maambukizi yatafikia kilele katika miezi ya Agosti na Septemba.
We have counties which have reported very, very few cases where we can still do 100% contact tracing and we can be able to actually vanquish the pattern of transmission. While in others we have established community transmission where it gets more difficult by the day to be able to do contact tracing.
Lakini serikali imetoa tahadhari kwa Wakenya kutojisahau na kuitumbukiza Kenya katika wimbi jingine.
We are making progress, but we need to maintain these measures so that we can see us hitting the magical 5% positivity rate.
Of course, we will get another peak if we change things. If we stop doing the things we are doing, we are certainly going to get another peak, and we don't know how high that peak will be.
Huku haya yakijiri, leo Kenya imesajili visa vipya 373 vya maambukizi ya Corona na kufikisha 33,389 jumla ya maambukizi nchini. Watu hao 373 waliothibitishwa leo ni miongoni mwa 4663 waliopimwa kwa saa 24 zilizopita. Watu watatu zaidi wamefariki leo kufikisha 567 jumla ya waliopoteza maisha kwa Corona. Jumla ya waliopata nafuu ni 19,368 baada ya watu 72 zaidi kupona kwa saa 24 zilizopita. Kaunti ya Nairobi bado inaongoza katika idadi ya maambukizi ya leo, ikifuatiwa na kaunti ya Busia na visa 66, Nakuru na visa 37, Homa Bay na visa 15 na Kiambu iliyosajili visa 12 hii leo. Charity Mwangi, NTV.